Ni asubuhi nyingine ambayo ni angavu kabisa, kumepambazuka. Karibu sana TAZY Online TV, na leo tunakuletea dondoo za magazeti. Ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023. Nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Mimi msomaji wako naitwa Said Matimbwa. Tukianza na gazeti la Nipashe, Kimaro akemea viongozi maslahi, awataka kuacha kuwaza uchaguzi wajenge taifa la kesho. Habari utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau siasa washauri watoto wanolewe, uongozi kuleta usawa. Habari utaikuta katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Mabasi yazuiwa kubeba abiria sababu ya ubovu. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Akutwa amejinyonga kwa chandarua, madai kukimbiwa mke watoto. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Maaskofu DRC waweka msimamo ndoa za jinsia moja. Habari utaikuta katika ukurasa wa 19. Naam, katika ripoti maalum, Jongwe kijiji kisiwani kisicho na huduma uzazi, yaliyomo ukurasa wa pili. Mikoa 15 yadharishwa kunyesha mvua ya mafuriko. Mamlaka ya hali ya hewa TMA imetoa tahadhari ya uwapo wa mvua kubwa itakayonyesha katika mikoa 15 inayoweza. Naam, moja kwa moja katika gazeti la Wamachinga. Serikali yaanza maandalizi makazi mapya Hanang. Ni katika kutimiza ahadi ya Rais Samia kuwajengea watu waliopoteza makazi yao. Eneo kwa ajili ya ujenzi wa makazi lapatikana kitongoji cha Gidagamboni. Kufikia tarehe 31, kazi ya upimaji inatakiwa iwe imekamilika na kukabidhiwa kwa halmashauri ili kuanza ujenzi. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Mpango akemea utupaji watoto utoaji mimba. Habari utaikuta ukurasa wa 4. Baba wa Mtanzania aliyeuawa na Hamas awasili Israeli. Habari utaikuta katika ukurasa wa pili. RC Chalamila, Dar es Salaam ipo salama, watu wachape kazi. Tukienda katika gazeti la Majira, vichwa vya habari vya gazeti hii vinasema: Bodi TIC yafunguka utendaji wa Samia, yaridhishwa ilivyoboresha mazingira ya uwekezaji serikalini, serikali yaweka mipango kuhusisha ongezeko kubwa la mauzo ya nchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi aeleza lengo la kujenga maegesho Malindi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Wenye hospitali binafsi wamwangukia Rais Samia. Ni kuhusu kitita kipya cha NHIF, wasema kitasababisha wafunge hospitali. Polisi Mbeya wazuia mabasi matano kuendelea na safari. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Misaada yazidi kumiminika Hanang. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Mwenye hospitali binafsi wamwangukia Rais Samia. Ni kuhusu kitita cha NHIF, wasema kitasababisha wafunge hospitali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Mvua El Nino, mafuriko yasiyotarajiwa, tunajifunza nini? Habari hii utaikuta ukurasa wa 11. UN yasema mashambulizi ya Israeli hayapungui Gaza. Serikali yaonya wanaovamia hifadhi za barabara. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 7. Tukihamia katika gazeti la Tanzania Yetu, basi la mwendokasi la waka moto Kibamba. Ni majira ya saa 1 usiku eneo la Kibamba Chama. Zimamoto walifanikiwa kuzima. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Zaidi ya watu milioni 100 duniani wana kiharusi, Profesa Janabi. Polisi wazuia mabasi matano ya stendi Mbeya. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Waziri Kairuki kuzindua homestay Arusha. Ni programu maalum iliyotoa fursa kwa wananchi wa Kilimanjaro. Moja kwa moja tukienda katika gazeti la Mwananchi, vichwa vya habari tukivipitia hapa.
Kinasema ACT Wazalendo CCM waliamsha tena Zanzibar. Utekelezaji wa ahadi za Maalim Seif Dr. na Dr. Mwinyi wazua jambo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Janabi, ukipata dalili hizi shtuka. Zimo za kupata kichefuchefu, kuhisi harufu isiyo ya kawaida, maumivu ya kichwa, akitaja kuwa ni viashiria vya hatari. Anasema kuwa na mafuta mengi mwilini, ugonjwa wa kisukari, kuvuta sigara, uzito uliopitiliza ndo sababu kubwa zinazosababisha watu kupata kiharusi. Profesa Mohamed Janabi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Jarida la siasa 2023 majaribio ya kidemokrasia kwa Rais Samia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 13. Maumivu zaidi bei ya saruji ikizidi kupanda. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2. Tukienda katika habari za kimataifa yaliyojiri huko kwa wenzetu Israeli. Netanyahu atangaza vita zaidi, atakiwa kuachia ngazi. Krismasi ilivyogeuka huzuni, wawili wafa. Katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa unasema 2023 mwaka wa mafanikio bandari ya Dar es Salaam. Meli lukuki zatia nanga kuanzia Januari hadi Desemba na kushusha shehena za mizigo. TPA yanuia kumuunga mkono Rais Dr. Samia kwa kuboresha huduma za bandari. Wadau waipongeza TPA utoaji huduma, yakiri sasa bandari ya Dar es Salaam mambo mswano. Habari utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Viongozi wa dini wasisitiza amani kwa Watanzania. Polisi yasema usalama watawala siku ya Christmas. Ukurasa wa 4 utaenda kuikuta habari hii. Na tukienda katika gazeti la Uelekeo, bilioni 5.3 zahitajika kuirejesha upya Kilosa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uelekeo. Mchengerwa ataka watumizi kutekeleza miradi. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3. Askofu apigilia msumari ndoa za mashoga. Konda asema usiwamshe wale waliolala. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 12. Kitita kipya cha NHIF, wamiliki hospitali binafsi wamwangukia Rais Samia. Mabasi matano yapigwa stop kusafirisha abiria. Habari utaikuta katika ukurasa wa 2. Mlundikano kesi kanda ya Dar es Salaam wapungua. Habari ipo ukurasa wa 2. Katika gazeti la Mwanahabari, maelekezo ya Rais Samia yaendelea kutekelezwa Hanang. Maandalizi ya ujenzi wa makazi mapya yaanza. Masaada mbalimbali yaendelea kupokelewa Hanang. Habari ipo katika ukurasa wa 3. IZEC yajipanga kuandikisha maelfu ya wapiga kura Zanzibar. Tukienda kwenye gazeti la Tanzania Leo, vichwa vya habari vinasema: Samia ang'ara tena kimataifa, uongozi wake wazidi kuweka historia. Ni matokeo ya uzalendo wa falsafa ya 4R. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Watumishi 8 Kilimanjaro kikangoni, RC asema. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Majeruhi mafuriko Hanang wabaki 4, Watanzania watakiwa kuwachangia vifaa vya ujenzi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Misaada ya miminika waathirika Hanang. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo. Watoto wetu wafundishwe uzalendo, Dr. Mpango. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Wagonjwa wa TB sugu Kibong'oto wa mpatano Rais Samia. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2. Bashungwa, diaspora tuwekeze nyumbani. Mazingira ya uwekezaji yameboreshwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
Kairuki kuwafungulia fursa wakazi wa Kilimanjaro. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Tukienda katika habari za michezo kwenye gazeti la Nipashe linasema Yanga yamtambulisha Msuva Mapinduzi Cup. Simba Sports Club yaahidi fursa Zanzibar. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Wamachinga habari za michezo zinasema uwanja wa Amani kufunguliwa leo. Kilimanjaro Stars Zanzibar Heroes kukipiga. Kinda mpya wa Yanga aitwa timu ya taifa Zanzibar. Wanachama Simba wapewa hadi Disemba 31 maoni ya katiba. Moja kwa moja tukienda katika gazeti la Mwanaspoti linasema Benchika anoa panga kutumia mapinduzi kufanya maamuzi, huku Msuva kule Sankara. Gamondi kicheko asema tukutane Zenji. Naam, hizo ndo zilikuwa dondoo za magazeti kwa siku ya leo, na msomaji wako ni mimi Said Matimbwa. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele ili uweze kupata updates za kila siku za channel yetu ya Taz Online TV.